Mambo vipi, Anita Santuri hapa, karibu sana kwa The Sit Down. It's another episode, another guest. Amazing conversation and amazing fun. Mambo vipi?
Fiti sana.
Uko freshi?
Barida kabisa.
Yaani huyu kijana ambaye niko naye leo, watu wengi wanamjua kama mwimbaji ambao walikuwa wanamjua zamani, alikuwa anaimba nyimbo za Injili. Kukaja kukakwanyuka kwanyuka hapo katikati, sijui akafanyika nini, akaanza kuimba nyimbo za bango. Mara ni content creator, mara yeye ni mtu wa tunamuita chawa wa wanasiasa. Lakini leo tuko naye atuambie ni kipi ambacho anakifanya and why is he so relevant right now na yuko kwenye midomo ya kila mtu. Karibu sana kwa The Sit Down.
Shukran sana Anita Santuri.
Naomba jina lako, yani lile ambalo liko kwenye kitambulisho na jina ambalo linatumika na wanawake huku nje.
Acha mchezo.
Jina ni lipi ndugu?
Jina la kitambulisho mpaka nikikutajia unaweza shtuka hapa. Mimi naitwa Harms Munga, that's my name.
Naomba kipande.
Gani?
Kitambulisho amba?
Okay, my name is Harrison Munga.
Eh.
At least najaribu kukuwa professional kidogo.
Okay.
So my name is Harrison Munga Mwarome.
Okay.
Jina ambalo wanawake wanajua nalo. Sijulikane na wanawake peke yake. So kuna watu ambao wananijua mbali na wanawake ambao ni mashabiki na familia yangu ambayo nimeijenga kwa muda wa miaka sasa hivi wananijua kama Harms Munga.
How many years have you been in the game?
10 years, if I'm not wrong.
10 years.
Yeah, sure.
And how has the journey been?
Hey, bro. Hey, kidogo nikuite bro by the way, pole.
It's okay, unaweza niita bro.
I cannot.
Saizi naitwa Katana bro, twende.
How? How? Ah, we, hamna bwana. So
Niite, you can call me bro, it's okay. Kina kina director wananitaga bro.
never.
So it's okay.
Sasa ni wao. So the journey has not been that easy.
Okay.
Surely hii kitu imekuwa ngumu sana. Nikwambia 10 years, this was in 2016. But then nilikuwa form 4.
Ulimaliza form 4 2016.
Yes, ni mzee kidogo. I have 10 years out.
Okay.
So nilifanya KCSE mara mbili.
Why?
Nilifanya 2016 na 2017.
Kwa sababu ulikuwa umefeli ama what happened?
Hiyo story achana nayo. Achana na story, sikufaa kuisema leo by the way. It's a story.
But it's interesting. Kuna watu wengi ambao wamefanya mtihani wa high school, hata wengine darasa la nane mara mbili mara tatu kwa sababu tofauti tofauti.
Yeah, sure.
Wengine labda school fees ilikuwa zimeadimika.
Yeah, sure.
Kuna mwingine anakwambia nilikuwa ni kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Kuna mwingine anakwambia wazazi wangu hawakuwa na pesa za kunipeleka next step, so I had to repeat.
Yeah, sure. So hiyo story ya high school ya kufanya KCSE mara mbili, it was because I was very young.
Ulikuwa mdogo sana.
Nilikuwa mdogo sana. Mi nikimaliza 2017 ndo nilikuwa na 18 years.
Ah, so 2016 ulikuwa bado haujafikisha miaka 18.
Nilikuwa na 17 years. So people can judge, I'm now 27 years. So I'm very, very young.
Oh, you're very young.
Very young. So unaona mpaka ndevu ndo zimeanza kuota. So si ndio bana, ni nini?
Eh? Huwa hunyoi wewe? Hujawahi nyoa, hivi ndo zimeanza kutoka.
Kunyoa nini?
Si tunazungumzia ndevu bro.
Okay, sawa. So 2016 that's when nikaanza kuimbaimba kidogo church eh. Nini nikikwambia journey yangu ya music unaweza ushangaa. Mimi sikuwa najua kufuatiliza key. Nilikuwa najua kuandika nyimbo lakini sikuwa najua kufuata keys za muziki. So key inaweza ikashikwa pale ni D pandara.
Ah.
Mimi napiga key zangu za ta vitu vingine tofauti kabisa.
Ah. Yes.
So that's where I started. So through the aid of my choir masters pale kanisani, my praise and worship leaders, nikafika pahali nikajua kufuatilia keys, nikajua kuenda na beat na nikaanza kutengeza ngoma zangu za gospel.
Ulizaliwa wapi? Where is your home?
Nilizaliwa
Kwenu ni wapi yani?
Nilikozaliwa makwetu.
Kwenu nyumbani, kijijini kwenu. Kama mimi naweza sema kijijini kwetu ni Vitengeni.
Usiseme. Najua sio kwenu, sio huko. Mimi kwetu ni Chumani.
Ah, okay.
Chumani kwa Munga Mwarome pale ndo kwetu.
Oh, ndo nyumbani.
Lakini kwenye swala la kuzaliwa, nilizaliwa place inaitwa Kambicha in Adward, Magarini.
Uko Magarini.
Yes.
Ah, okay.
Place inaitwa Kambicha. That is where mzee wangu alikuwa amenunua zamani, alafu baadaye akaja akauza akaenda place nyingine ambayo sitaitaja because it is out of Kilifi County.
Okay. Okay.
Lakini ni mpakani tu na Kilifi County.
Ah, okay.
Yeah. So you can judge, inaweza kuwa Mombasa, inaweza kuwa Kwale, inaweza kuwa wapi. So.
So yeah, umeniuliza kwetu nilikozaliwa, nimekujibu. Nilikuwa nakuja na historia ya mziki. Haijakuwa rahisi, Anita, let me tell you one thing. Nime struggle, nime hustle, nimetengwa, nimeambiwa sijui, nimevunjwa moyo, lakini to where I am today I stand.
Umetengwa na nani? Ulitengwa na nani wakati huo? Maanake sidhani kama sasa hivi unatengwa because your name is shining.
Watu wengi sana, wanamziki wengi wa mziki wa bango waliwahi kuniambia, "Harms Munga, wewe huwezi bwana, hujui wewe."
Who are these people?
I cannot mention.
Why?
Siwezi yani, kwa sababu ya ile heshima ambayo naitunza kwa wasanii wenzangu, licha ya kwamba maybe wengine walinidemoralize. Kuna wale wachache ambao walinitia moyo. Unaelewa? So kwa sababu ya heshima ya wasanii wote wa mziki wa Nzele na Bango kwa ujumla, I cannot mention who and who demoralized me.
But they're there.
They are there na wanajijua.
Washai kufuata tena sasa hivi ambao umejaribu tena ukajijenga jina lako, wakakufuata wakakuuliza vipi, you know, how are you doing?
Yeah.
Can we do a collab with you? Ama hata hawajawahi kufuata?
Wasanii wengi wa mziki wa bango hawaamini katika kolabo, hasa wale ambao wamejiestablish na mabendi zao, the likes of kina Bavyombo, Kaka Brayo, Chilibasi, Manubayas. At least Manubayas kidogo anaamini kwenye collabo, yeah.
Nimeona anajaribu jaribu, eh.
Lakini the other musicians wa huu mziki wetu wa Nzele, they don't believe in collabos. Wanaamini kwamba mimi nikipata kazi ya live performance nikipiga ikiisha imeisha. So hakuna msanii ambaye amenifuata kufanya tufanye collabo, but Manubayas tumewahi kuketi na tuka discuss kuhusiana na collabo. Tuna moja ambayo tulitoa na kuna zingine nyingi ambazo zinakuja.
Okay.
Yeah.
Fan base ya Bango hapa Kilifi, you know, now this is away from your personal life. The fan base ambayo ipo na umeijenga kwa muda, maintaining this fan base, how has it been?
Imekuwa ngumu sana kiupande wangu kwa sababu unajua I've been doing music as a talent, but again it became a job.
Okay.
But I had my talent ambayo nilikuwa na feel, I had my passion ambayo nilikuwa na lazima nikaisomee, because baada ya kumaliza high school mimi nilienda for teaching.
Mwalimu.
Mwalimu kabisa.
Professionally wewe ni mwalimu?
Professionally I'm a teacher by profession. Kabisa. So babangu because alikuwa ametamani sana nifanye ualimu, nikafanya ualimu, but nikaona my call is not there. Nimewahi kufundisha, kuna watu ambao nimewafundisha. Nimefundisha maths and science.
Okay.
Yeah, ni mwalimu wa primary school.
Okay.
So nimefundisha hizo, lakini my call was not even there. Because my call was in kushout, kuongea. I wanted to Unajua, I wanted to become a news anchor.
Kelele. And how is that going?
Tunakuja na story. So baada ya pale nikaenda nikafanya media, na media nilifanya through pesa ya muziki. Yes.
So ulijifunza mwenyewe?
Nilijifundisha mwenyewe with the aid of my dad and some few well wishers labda, kwa sababu I'm not coming from a royal family. Let me just be transparent, eh. Sikujangi kwa royal family. Familia yetu ni ile ya just a humble background.
Kujijaza.
Ne, kujijaza, yes. So nikajifundisha na pesa ya mziki, nika sustain myself, my life, mavazi, kulipa nyumba and all those things na pesa ya mziki. Ku maintain fan base imekuwa si kitu rahisi kwa sababu imefikia time nikamaliza kusoma sasa. Nimemaliza media, nimefanya kila kitu cha media. Kuna vitu ambazo siwezi ku disclose mbele ya kamera kuhusiana na safari pia ya media. Nimefika pale ambapo nimefika. Now I wanted to go to where ni chenye nilikisomea sasa. Unaona? So focus ikaanza ku divert.
Kuchange.
Wale waliokuwa wananijua kupitia muziki wakabaki pale, nikatengeneza fan base nyingine ambayo walikuwa hawanijui kupitia muziki, labda wananijua kupitia chingine na ambacho ni media. So nimefanya vituo vingi vya habari takriban vitano hapa pwani ya Kenya. Yes. Nina experience ya more than 5 years because let me tell you one thing, kipindi nikifanya teaching bado nilikuwa nafanya journalism mahali kabla niende shule School of Media, because to me that is a talent.
Okay.
So fan base ikaja ikagawanyika, ikafikia time sasa naangalia, okay, media nimefanya but hainipatii pesa. Muziki, wanamuziki tumekuwa wengi, kila mmoja ana, so ikabidi nitafute mbinu ya kwamba itanitilia pesa mfukoni haraka haraka. There where I lied, nikajipata nimefall kwenye content creation.
Unatengeza huku unazunguka wewe na kina Rubikache mkaanza kushindana the same field.
Si ndo hapo sasa.
And how is it? Maanake sasa hivi mko wengi.
Tuko wengi, lakini kitu ambacho nataka ki stand out ni kwamba kufikia sasa nimeamua kupitia kwa moyo wangu wote, na mpaka juzi nilikuja wazi kwenye mitandao ya kijamii na nikasema nataka niweke mkazo kwenye kitu kimoja peke yake, kwa sababu nimejua kwamba kujigawanya gawanya haitanisaidia.
Ambacho ni
The Kile kitu ambacho kilinifanya mimi nikawa Harms Munga mwanahabari, kile ndio kitu ambacho nataka ni stick na hicho. Then mwanahabari akuwe kama baby. Sawa. So content itakuja kupitia ule mziki. Acha niende show, nina perform, nimefanya clips zangu za mziki pale, narusha, ile ni content. Kwani what is content? Content is everything. Unaelewa? But again, content is not everything.
Content is everything and still not everything.
Yes.
Explain.
Because content is everything, because whatever you do, whatever you are doing here is a content. Sawa? But content will not be everything pale ambapo utaanza kufanya content ya kupotosha jamii. Yes, that's my definition.
So what kind of content do you create?
Currently nataka zile ambazo nilikuwa na create achana nazo. Nataka ku create musical content.
Musical content.
Content za muziki. Because there is where my strength is. Niko vizuri sana kwenye muziki. Watu wengi wamekuwa wakiniambia, "Harms Munga, you are good in music. Your strength is more here kwa muziki na habari. By the way, I'm a good anchor, I'm a good presenter. Lakini focus kwa muziki. Hizi vitu zingine acha zikuje kama take away."
Nguvu zako unazitoa wapi?
Mi naomba sana. Sana. Mi pray much.
Lakini mnarogana sana kwa muziki wa bango.
Kuna mtu aliniambia asubuhi, by the way, akaniambia kwamba "Harms Munga, you are a good musician, you are a good vocalist, una kila kitu ambacho kinakufanya wewe kukuwa mwanamuziki, but hautaenda pahali kama haujashia." Maana hawa zina wanamuziki wote wana waganga wao.
Ati?
Wanamuziki wote wana waganga wao. Comment ya mtu imesema hivyo, si kwamba mimi ndo nimesema. So kama shabiki ameona hivyo, huenda kwa njia moja ama nyingine ikawa ni ukweli.
Huna mganga wa Harms?
Mungu. Me, I pray a lot. And by the
Hivi nikakupiga pection hapa sipati rizi?
Mungu mmoja. Me, I pray a lot. Mimi naomba, namtegemea Mungu, na kama kuna mtu ananiroga, basi Mungu wangu labda aniaibishe. Trust me. Lakini mimi sijawahi kwenda kwa mganga eti kwenda kutafuta nguvu za sijui kufanya nini kujaza umati kwa sababu ya show. Never done that.
Wakati unatafuta kibarua katika hizi media houses, what has been your biggest challenge in terms of getting employment?
Sijui naweza kulijibu vipi ndo likuwe na uhalisia mkubwa, lakini mimi nahisi ni notion ya watu. Kuna kipindi ambacho kilifanyika, kilifika, I had a lot of scandals. Let me just be open. Kuna kipindi kilifanyika, kilifika nikakuwa na scandals nyingi sana. Na nahisi hizi scandals ndo kitu ambacho kimeniharibia mimi katika kujiendeleza katika kila jambo, maana si media houses peke yake. Kuna watu ambao wanasema, "Harms Munga, you are a good content creator. We need at least to give you even an employment, but we cannot give you because you are having a lot of scandals."
Scandals gani ambazo unaweza sema hii ama hizi ndo zilinieka chini in terms of achieving my dreams? Wewe kama
Nikujibu kimsanii ama nikujibu ule ukweli?
Kiuhalisia.
Kiuhalisia. Nilikuwa na scandals za wanawake sana. Wanawake ambao wengine sikuwahi kuwa kwenye mahusiano nao. Yes. Wengine ambao sikuwahi kuwajua. Wengine ambao sikuwahi.
Mimi tu mtu aje aniambie, yule rafiki yako ulikuwa unaongea naye pale anaitwa nani?
Yupi?
Yule mwenye alikuwa amevaa shati ya white.
Deno, maybe, ama?
Eh, Deno, anaitwa Deno. Aje kwambie, mtu aje aniambie, "Anita, yule Deno ni chali yako." Hawajaniona na Deno mahali, hawajaniona nikizungumza naye mahali, lakini waseme tu yule mtu ni mtu wako.
Now that has become, hiyo ndio imekuwa challenge. Unaelewa? Because mimi mtu wangu wa kwanza kuanza kukuwa na hizo ma issues za ma scandals and all those things ni mtu ambaye hatukuwahi kudate, hatukuwahi kabisa.
Who's that?
Siwezi mtaja naye, siwezi kabisa, because sasa hivi ni mtu mwingine ambaye ako kwa public services.
Okay, so watu ambao umetajwa nao kwamba una mahusiano nao, because it's already in the public domain. Either uwataje ama usiwataje. Hawa ni watu ambao tayari wanajulikana.
Wawili tu ambao nimekuwa kwenye mahusiano nao.
Mmoja mwenye umesema hutamtaja na?
No, not mwenye sitamtaja. Mwenye sitamtaja hatujawahi kuwa kwa mahusiano. It is only that people walikosa kuinterpret the scenario. Unaelewa? Back in 2022 hapo. Mwanzo mwanzo wa mwaka. Mimi nilichanuka juzi. Mimi nimekuwa mshamba for long bana. Nimekuwa mshamba for long. So nilichanuka tu juzi. Hizi stories zote ni za juzi sana, Anita.
So ni scandal gani ambayo ilikuweka chini, bro? Acha kwepa swali langu bwana. Yenye ukasema kabisa this scandal is responsible for my reprogression.
Bad to say it on camera, but being honest, na kama kwa njia moja inaweza kuwa njia ya msamaha, basi mashabiki wanisamehe. I had a scandal with my baby mama.
You have a baby mama?
Yes.
How many baby mamas do you have?
Hiyo achana nayo. But I had a scandal with a baby mama ambayo watu wanamjua.
Okay.
Na ukienda kwa media kila mmoja anamjua. I'm saying this live on camera, na by the way I feel very bad. Kama kwa njia moja ama nyingine inaweza kuwa njia ya msamaha, let people forgive me.
What did you do?
I did nothing wrong.
But why are you apologizing?
I'm apologizing because the person I had made people believe that I was a bad person to her. Wachache wanaamini kwamba Harms Munga was very right. Lakini kuna wale wengi ambao hawanijui na labda hawamjui huyo mtu, walikuwa fed na maneno na wakaamini kwamba Harms Munga is a bad person.
Ni mtu mbaya.
Unaelewa?
Sidhani kama wewe ni mtu mbaya, labda maybe circumstance, scenarios zilikuwa tofauti, labda ulimfanyia nini? Ama
Hakuna kitu kibaya ambacho nilimfanyia.
ulifanya? Okay.
Ule ukweli wa Mungu, kwa sababu kama ni maswala ya mtu kumove on, hiyo ni jambo la kawaida.
It's normal. Yes.
Unaelewa? Na mtu move on akiona kwamba I have been to this relationship but I'm not seeing it working.
Do you think these things happen to you because you're too open to, you're gullible? Ama kwa wanawake, yani wewe ni sijui nitaliweka namna gani, lakini naweza nikasema unajiweka wazi sana kwa wanawake, ndio maana people walk all over you. Do you think that is the reason?
I think it's not kujiweka wazi, but mostly has been choosing the wrong people.
Do you respect your career as a person?
I do respect my career sana. And that's why sikutaka mahusiano yangu yakuwe kwa media hata siku moja. Hata siku moja.
Okay.
Whatever I'm telling you, Santuri, is the truth, the open truth. Sikuwahi kutaka hata siku moja maisha yangu ya mahusiano yakuwe kwa mitandao.
Okay.
But it has been there. Na you cannot
Nani mwenye anayapeleka mitandaoni? Is it you or your partners? Ama ni mimi nikikuona barabarani nikuone na mtu nipige picha niweke mitandaoni?
Last time ilifanyika kwa sababu ya the partner ambaye I had. But then after that partner ambaye nilikuwa naye sasa ndo ukaja kukawa na kizaazaa ambacho kilifanya watu wakaamini kwamba Harms Munga is dating so and so and so, of which to some extent ilikuwa ukweli. Na kufikia sasa nataka uniambie, when last did you see on my social media nimepost nikasema this is my wife? Watu wanaamini kwamba mimi na mwenye ambaye nilikuwa naitana naye mtu wangu tuliachana.
So you're single now?
Yes, I'm single.
Mbona unaisema polepole?
Sisemi pole pole, I am.
You're single.
Santuri, I'm single. I'm saying this on media, I'm single.
Okay.
Yes.
But you have baby mamas?
Not mamas. Wewe acha. Kuna baby mama ambaye watu wanamjua.
Okay.
Yes.
What is your plan in terms of your musical career kabla tuingie katika siasa?
Currently, kama nilivyotangulia kukwambia, I just need to stick zaidi sana kwenye masuala ya muziki.
Okay.
Na nikisema kustick namaanisha nataka nifanye muziki kama kazi. Elewa? Content zangu zote zikuje kupitia muziki.
Okay.
Kama kwa njia moja ama nyingine nita mbeleni, kwa sababu I cannot predict the future, nitakuja niambiwe Harms Munga, tunataka tukuajiri kwenye media because you are good at news anchoring ama presenting ama public relation, whichever. Tasema alhamdulillah, lakini for now music Yes, kwa sababu nimebisha sana vituo vingi.
Focus is on music.
So my plan sasa hivi ni ku make sure kwamba napata vifaa vyangu vya muziki, band that is, because currently sina, mi hukodisha sana.
Okay.
Sina. So nikipata, I come up with that structure, ni launch muziki, ni launch band yangu. After launching, I just start my musical journey officially.
Okay.
Yes, that's my plan kufikia sasa hivi. Lakini pia nahitaji muziki wangu usiwe muziki wa kawaida tu kama wasanii wengine wa bango wanavyofanya. I'm a media personal and najua vizuri soko la media likoje na najua mtandao unalipa vipi.
Okay.
I want to focus on digital music.
Okay.
Unaona kitu anafanya Shalom Music Band?
Yes.
Kitu anafanya the Agape Music Band.
Yes.
Kitu ndio kitu nataka nifanye. Hata kama sijalipwa na mtu kwenda show, I just set up cameras like this and my mixers and all those things.
Na ufanye.
Na nifanye, nipige live streaming nguvu ya moja kali ya nguvu. Itakuwa Facebook, itakuwa TikTok na itakuwa YouTube. After it all, ile kitu ni pesa ambayo imeingia pale. That's my plan.
So your biggest challenge right now to achieve what you want ni finances.
Yeah.
I really need, yani hata mtu sasa hivi leo ajitolee, Santona anambia, "Harms Munga bana, mimi niko hapa, niko na sound, shika ufanyie kazi." Walai Mungu mmoja anaweza kwenda kumwombea dua kwa Mungu mara 70, yule mtu asife, aishi, kwa sababu I've been having this challenge, mazee.
I know you've gone to so many, a few interviews, Clearing your name after what happened during ile event ya
Yes. Fikirini Jacobs.
Yes.
Yes. Yeah, inaitwa Mijikenda Gala.
Yes, the Mijikenda Gala. I know you've spoken about this, but just to
To be clear,
clear the air, yes. Ulidhulumu content creators Kilifi.
Inafika wakati content creators, mashabiki na mtu yoyote kule nje anafaa kuamini kile anachokisikia.
Okay.
Kwa sababu ukweli wa Mungu na kile ambacho nakizungumza, because hata sasa nikizungumza kuna watu bado masikio yao yako na nta ama kutu. Naelewa? Hazitawatoka ule uchafu kwamba Harms Munga hakufanya hiki. Wanaamini kwamba Harms Munga did.
Okay.
So hicho hicho acha watu waamue, wakisikilize na wakiamini. But the fact is this, I never, never, hata siku moja kupewa hela na mwanasiasa ama mtu yeyote ama kiongozi kuambiwa kawapatia watu zikakosa kufika. So that story ni ya uongo. Sikuwahi kupewa pesa na Fikirini Jacobs, and you can confirm this by
Did he clear your name? Like, did he say, "I didn't give money"? Unajua saa zingine mimi ukija ukiniambia nimekupatia pesa na unajua sijakupatia pesa and I keep quiet about it and I don't clear your name, it will be very easy for people to know ama to believe kwamba labda ni kuna ukweli. Did he come out and clear your name?
Sijawahi kuona pahali akisema kwamba hajanipatia. Like, sijawahi kuona pahali akiclear the air kwamba Harms Munga sikumpatia. Lakini ukweli uko wazi. Hakuna venye mtu ambaye anajua Harms Munga alinidhulumu pesa yangu, si ndio? Alafu kesho baada ya hiyo scandal siku mbili tunaonekana pamoja tukifanya kazi pamoja. How?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Na labda kishikaji.
Sio kishikaji. Hakuna venye unaweza kunipatia pesa yako umeilenga pahali fulani nikose, umesema hii ni ya mradi wa maji kwa mfano. Na Harms Munga mimi nisipeleke kwenye miradi ya maji, nikachukue tanki moja niseme hili itawa sustain. Umenipatia milioni 5 nikachukue tanki moja la 100,000.
Basi.
So hiyo hiyo imeisha na unisamehe. Hakuna kitu kama hicho. But again, I think Fikirini Jacobs is a politician.
Okay.
Unaelewa? Yeye ni mwanasiasa na ni kiongozi. He's a PS, remember. Sawa? So kwa njia moja ama nyingine, level zangu mimi na yeye ziko tofauti. Mimi niko chini yake. Unaelewa? Kisha na gap kubwa sana. So hawezi kuja akajijustify kwa watu kwamba ni kweli lakini sikumpatia Harms Munga hela as who? Haina haja. Acha people waamini kile ambacho wanakiona na wanakisikia. It's very simple as that.
Okay.
Lakini swala la kwamba Harms Munga is a thief, my friend, mbele ya Mungu na I've never done that. Na sijawahi kudhulumu mtu yeyote.
So apart from content creation, how else do you make money? We ni mtu wa mashangazi?
Okay, currently I make money through content creation.
How much money do you make from content creation a month?
Approximately, mimi sipati pesa nyingi, lakini nikipata kidogo 50,000 kwa Facebook. Sahihi, wananisaidia napata.
Ah, okay. Every month?
Every month at least, yani nikipata kidogo na, okay, si kila mwezi by the way. But kuna kipindi nilipata mpaka 20,000, kuna kipindi nikapata mpaka 200,000. Kuna kipindi nikapata pesa kidogo, lakini inategemea huo mwezi umefanya nini. For example, sasa hivi venye nimerelax because I'm not pushing content, sifanye nini. Humu naweza nikapata hata 10,000, 20,000. But kile kiwango cha tuseme average kwa huu muda ambao Facebook imeanza kunilipa 50,000 is, So through your content creation ambayo si njia ambayo watu wanaona kwamba niko.
Unapata.
So through content creation and through my music, ile kwamba nimeenda studio, watu wamenipatia kazi, nikaimbe studio, live music.
Perform
Na sometimes I do MCing kwa sababu kusiniko kutapa mwenyewe.
Njiri.
So I do MCing kwa sababu kama sina kazi ya mziki na nimeambiwa Harms Munga kuna pahali nataka MC hapa, mimi I do because I'm in that field. Kuongea mimi naongea.
Nakuona, nakuona kabisa.
So that's how I make money, but I have also some small businesses kidogo kidogo. Mimi ni mfugaji wa kuku. Yes.
Broiler ama kienyeji?
Kienyeji.
Unawauzia wapi? Ndio tutafute soko.
Wako, okay, wako the other county ambao nimekuambia wako home. Home ni Chumani, lakini I have the other home ambao wazazi wako.
Okay.
So wako huko. But again, mtu akihitaji na nikiona kwamba it is reasonable, The deal is good, I just make it.
The deal is good. Okay.
Kabisa.
Naomba tunywe maji kidogo and then when we come back, I want us to have a conversation on ukaribu wako na wanasiasa umekusaidia namna gani wewe kama Harms na jamii ambayo upo, your ecosystem, ili tuweze kujua jamani, huu ukaribu wa wanasiasa huwa unatusaidia vijana wetu ama tunabaki tunatumika, kwa sababu ulikuwa katika ile list ya mmoja kati ya wale content creators ambao ni walafi Kilifi County.
No worries.
And I would like you
Walioamini kwamba ni walafi because they didn't know what we had gone for.
Sasa utakuwa unatueleza what you need from these politicians and how you want to go about it. And also kuna mtu ambaye anakufuatilia pale nje aweze kujua if I want to be like Harms Munga, this is what I'm going to benefit if I decide to go this way, and this is what I'm going to lose if I go this way. So siondoke ule usibanduke. This is the Sit Down. Mimi naitwa Anita Santuri. Welcome back to the Sit Down. Mimi naitwa Anita Santuri, na kama kawaida siku nyingine, another episode. Kama tulivyozungumza hapo awali kabla tuende break, tuko na Harms Munga. Karibu tena ndugu.
Unaniita vizuri ajabu yani. Unajua kuna watu hawajaweza kuita hivyo unavyoniita.
Harms Munga. Uko poa?
Niko fiti sana.
Uko fresh?
Kabisa.
Umesema uko single?
Yes, niko single.
Okay. Tukirudi hapo hapo, kabla tuingie katika ile swali ambalo nilikuwa nitakuuliza. Mbali na kwamba wewe uko single, nimekuuliza swali hapo awali kwamba kama unapenda wamama, ukakataa. Wewe unapenda wanawake sana. Wewe ni sukari ya warembo. You know, nilikuwa sehemu salon and then your name was being discussed.
Hey.
Yes, kuna dada watatu.
Tell me where. Niende nikawapatie zawadi. Oh, discussing my name is not easy.
Kuna dada watatu.
Oh?
Kuna dada watatu walikuwa wanazungumza jinsi gani juzi ulikuwa na mmoja wao, alafu baada I think like a week ago ulikuwa na mmoja mwingine. And then Yes, wote watatu.
Mpaka wote wakaisha? Okay.
Mbona unachezea kina dada?
Mimi nawachezea ama wao wananichezea? Wananitumia vibaya jamani.
So unakubali kwamba unachezea, uko na
No, sikukubali kwamba ninakona. Maliza swali.
Unachezea wanawake?
Sio kweli. Mimi I'm very social to every person. Lakini inapokuja kwenye swala la kuchezea wanawake sio kweli kwamba mimi nawachezea.
Lakini uko nao wengi, wanakupenda wengi.
Kupendwa kila mmoja anapendwa.
Ona, you know what I'm talking about. Kwamba wengi wanapendwa, hata nani director wangu pale anapendwa.
Na si handsome kama ulivyosema.
Na si handsome. Haya, wewe umesema wewe ni handsome. Msanii peke yake Kilifi ambaye ni handsome.
I'm very sure. How do you see me, man?
Nakuona na macho.
Yes, tuendelee. So swali lako ni?
Unapendwa sana na unapenda wanawake sana.
Okay. Nikujibu kisanii ama kiuhalisia?
Unaweza ukajibu kivyovyote, bora tu ni jibu ambalo lina ukweli.
Okay, jibu ambalo lina ukweli ni kwamba mimi sipendwi na wanawake sana. It is only that nimefananishwa na kupendwa na wanawake sana. Kwa sababu gani? I work with ladies much than I work with men. Yes.
So it's just work, nothing else.
Just work. Mimi, trust me, Anita, I'm telling you this on camera. Kabisa kabisa kwamba sasa hivi tupige picha mbili na wewe. Hatujashikana. Umepiga pale, umepiga hapa. Post mitandaoni. Halafu pitia comments baada ya dakika 5.
Unajua hawawezi sema kwa sababu wananijua mimi na wanakujua wewe. So wanajua kabisa huyu ni mtu na dada yake, hakuna kitu ambacho kinaweza kufanyika.
Sasa ndo nimekuambia kwamba we have two people kwenye mitandao. Tuko na yule mtu ambaye anajua kile kinachoendelea na tuko na yule mtu ambaye ana assume kile kinachoendelea.
So kinachosema si ukweli.
Sio ukweli.
Okay. Umekuwa ukizunguka na wanasiasa tofauti tofauti.
Sure.
Nilikuona na Mama Aisha Jumwa sehemu fulani.
Yes.
Okay. Alafu sasa hivi nimekuwa nikikuona na Mheshimiwa Kahocho na other politicians. Hawa wanasiasa wote ambao umekuwa nao ama umewajua wamebadilisha maisha yako kwa namna gani?
Who is a politician?
Wale wanaozunguka nao.
Hujajibu swali. Sawa, interview ni yako sio yangu. So
Ama wale niliwataja si politicians?
No, the politicians ni wanasiasa.
Sawa. So hao ndo naozungumzia.
And I think kuzunguka na mwanasiasa kwa watu wengi wameweka ikuwe ni kambe ni kujipotosha kwa njia moja ama nyingine ama kujigawanya. But do you know that these politicians ambao wakati mwingine sisi huku nyuma tunapigana, tunachukiana, these people sit on table, wanaketi kwa meza na discuss.
They're friends.
They are friends. Tuliona Owen Baya na Aisha Jumwa juzi juzi tu akigombana mitandaoni. Sawa? Lakini in real sense these people are talking. Tukaona picha zikitrendi kwamba wameenda wakapigana mapambaja.
So wamekusaidia ama hawajakusaidia?
I can't say wamenisaidia. Siwezi sema kwamba wamenisaidia kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu kusaidia mtu ni ifikie pahali kwamba unaweza ukamuajiri, labda pengine kama una nafasi ya kazi, umpatie kazi na afanye.
Ama umpe nafasi sehemu.
Ama umpatie nafasi sehemu afanye. But hawa ambao umewataja hawajaniajiri. The only politician ambaye naweza nikasema ameniajiri na ameniajiri nafanya naye kazi ni, let me call him the incoming senator. Stephen Karisa Kenga.
Nani?
Kahocho.
Huyo ndo kidogo amekushikilia, amekupatia kibarua.
Yeah, yeye ndo ambaye aliniambia, "Harms Munga, I see your potential on everything that you are doing. Can you please join us in the team so that we can do this and this?" Na sio nini ubaya.
Katika ile list ambayo ilitokea kwamba uko katika ile list ya watu ambao ni walafi, content creators Kilifi. What do you think about that?
Watu wanafaa kujua kwamba kipindi kile nilienda pale kama professional journalist. They termed me makosa kwa sababu wanaamini Harms Munga is a content creator kwa sababu ile title ambayo wamenipatia. But I went there as a professional journalist only to collect data. Unaelewa? But kwa sababu picha yangu Ilitokea, ikabidi nikuwe termed hivyo.
Ilitokea pale.
Lakini kipindi kile, trust me, sikuwa nimejoin kwa timu ya Stephen Kahocho. Sikuwa ninafanya kazi na Stephen Kahocho.
What do you think about the political scene in Kilifi as we speak?
Ni ngumu sana. Kiukweli, from the MCAs to the wabunges, kufikia paka ma governors, ma women rep and the senators. Kile kinachosemwa na wananchi, baadhi ya wao wakisema one term, wengine wakisema two term, wengine sijui wakisema, kina uwezekano mkubwa sana wa kutokea coming 2027. Kwa sababu now watu walikuwa wanaamini kwamba Kilifi is broad based, but trust me, Kitu kimebadilishwa.
Vitu zimechange.
Ukienda kwa watu wa UDA wanasema there is no zoning. Ukienda kwa watu wa ODM wanakwambia it is 100% broad based. So kuna contradiction hapo Na wananchi wanafaa kuwa makini sana.
ambayo ipo.
Wananchi wachague mtu kulingana na yeye mwenyewe anachokifanya, sera zake, si kumchagua mtu kwa sababu tumeambiwa wheelbarrow sita ama tumeambiwa machungwa sita, haitatusaidia. Hicho ndo kitu ambacho tumekuwa nacho for the last 15, like 15 years kufikia sasa hivi.
Okay. Kwa dakika moja naomba uzungumze na vijana ambao hawajachukua kura.
It is very sad. It is very sad. Very, very sad. Kusema kwamba wewe ni Mkenya halisi, wewe ni mpiga kura, na wewe unagombana paka na watu kule nje. Baha Juma, simanya mino, baviri mwani mng'aro, ama ho, Senator ni Kahocho, simanya senator ni hani. Lakini cha kusikitisha, mtu wewe, kazi ni kutumika vibaya. Kutumika vibaya inamaanisha unapewa 200, unapiga kelele, alafu haitakusaidia. Haujachukua kura, hauna mchango wowote kwenye serikali kuleta mageuzi. It is very sad. Tuende kwenye ofisi zetu za IEBC, tuende tukate kadi za kura, ili kwamba tuweze kubadilisha uongozi. Sisi tunataka uongozi bora. Uongozi bora unaanza na sisi wenyewe. Twende tuchukue kura, tubadilishe uongozi, kila kitu kiwe best, guys. Hii story ya kwamba, oh, mimi sijui, unatumika vibaya, haujachukua kura, baada ya kura hata hautakumbukwa. Maana hata kura hukupiga. Na unajua vijana wengi Eh?
hawana kura. Huna wa kumlaumu. Utakuwa huna wa kumlaumu.
Yes, ndo watu wanasema kura ziko na wamama, hazina vijana. To some extent wako na ukweli, lakini we want to change the scenario. Now tunataka tupeleke bungeni ma Gen Z. Tutafanyaje kama hatuwezi wapigia kura kwa kwenda kuchukua kura?
Kweli.
Tunataka kumpeleka Stephen Kahocho bungeni kama seneta. Halafu wewe unasema Kahocho, Kahocho, hauna kura, utampelekaje? Utampitishaje? Unavyoweza we?
Ngumu. Thank you very much for spending time with me. Na I hope kwamba nitakuita tena tuzungumze kuhusu mambo mengine.
Story yangu ni ndefu sana.
And I hope hizi scandals ndogo ndogo bwana. We need you in the media. Acha hizi scandals ndogo ndogo bwana.
Mimi scandals sipendi. Ni watu wananiletea.
Unapenda scandals.
Safi.
Thanks, man.
Aye.
Thank you very much for the amazing conversation. See you on the next episode. Mimi naitwa Anita Santuri.